Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mwendelezo wa ripoti ya mgonjwa ambao wiki inayokwisha tulikuwa tuko hospitali pale, na nimeelezea kwamba kuna huyu mama ambaye familia yake nzima watoto zaidi ya 8 walifariki, bimaana baba, mama, wadogo zake, nyumba nzima walifariki kwa matatizo ya sumu, lakini kuna mtoto mdogo ambaye alikuwa amebakia hospitali, nadhani tumemuonesha, lakini leo tukaona kwamba kundi lizima lije sasa lione nyumbani, sehemu ambapo huyu mama anapoishi. Huyu mama ni mama mlezi, ndo alikabidhiwa aweze kumlea mtoto huu. Nikushukuru mama yangu ambao umenipatia pesa zako za mwanzo ili niweze kumfuatilia mgonjwa huyu hospitali. Kwa kweli nilivyofika hospitali nikakuta hayupo, akawa ametoka. Nikajiuliza yuko wapi? Nilipata shida sana ya kuweza kukupatia ripoti, lakini nimefuatilia na namna unavyomuona mgonjwa hali yake namna ilivyo, analazimika tena arudie hospitali sawa na maradhi, mwili unadhoofika, lakini gharama zitakuwa kubwa sana hospitali. Usishindwi tena kugusa maisha yake kupitia sadaka ambayo ya pesa uliweza kuzitoa. Alhamdulillah, nyumba ambayo anayopanga hapa anadaiwa miezi miwili na kila mwisho wa mwezi analipa franga 40,000. Nguvu kubwa tumeona kwamba tumlipie kwanza mama angalau miezi mitano sawa na 200,000 franga za Burundi, lakini chakula chake cha yeye pamoja na watoto ambao wengine anaishi nao tumejitahidi pia na yeye tutaweza kumpatia chakula hicho, lakini moja kwa moja hatutoishia kumwacha hapa, tunamuingiza katika gari yetu kama hiyo unavyoiona, na tayari tutakuwa tuko naye, tunambeba hospitali tuendeleze matibabu. Uwezo wetu utakuwa umekwamia hapo kupitia sadaka zenu Waislamu, uwezo utakuwa umekwamia hapo. Na wewe usishindi mama yangu kunikabidhi 10,000 yako, 50,000, lakini na imani madaktari kumuona na kuweza kufuatilia mtoto huu sio chini ya 500,000 mpaka 600,000 angalau kwa wiki moja mbili, ili tuweze kurudisha uhai na afya ya mtoto huu. Angelikuwa ni mwanao, usingekubali maupere hayo yaweze kutiririka, mwili wake unatoboka toboka, usaa unamiminika kama unavyoona, lakini tumrudishe hospitali kama waungwana. Na hizi ndio nguvu za Al Huda, na hizi ndio nguvu za Waislamu. Kwako usikae mnyonge, angelikuwa mwanao usingekubali hii. Namba yangu ni hapo ya Limikashi, unaweza nawe ukaingiza 50,000 yako, unaweza ukaingiza laki. Kode ya Limikashi ni hiyo hapo, jina likatoka ni Hamza Mahane. WhatsApp namba ni hiyo hapo. Unaweza ukanambia nikulete nyumbani na wewe umuone mtoto huu, au hospitali tuko sehemu gani, mimi nitakuleta. Aki unaweza ukaniita ofisini kwako ukanikabidhi sadaka yako nyumbani, na mimi nitafika niweze kuendeleza harakati hizi. Mama zangu popote mlipo wa Al Huda ndani ya group letu pamoja na magroup mbalimbali, uwezo pengine wa kuchangia ukawa hauna, sambaza video clip hii, pengine ikawagusa watu wenye imani wakakuja kuokoa uhai wa mtoto huu. Pengine hatujui kwamba baada ya miaka 10 mtoto huyu atakuwa nani, anaweza akawa rais. Mtoto wa miaka huu baada ya miaka 10 anaweza na ndoto zake huyu mtoto, naye anaweza kainuka, pengine akaja kuusaidia Uislamu, pengine anaweza akatimiza ndoto za familia yao. Nisaidie na wewe video clip hii isibaki katika simu yako, wape watu wengine tumsaidie huyu mtoto kwa mwanzo na shida 500,000 ili niweze kukimbia nayo hospitali. Mungu, nimefikisha sadaka za Waislamu. Mungu, nimefikisha kile kidogo alichokitoa. Allah, tulipe sote kwa pamoja na utujalie kheri katika maisha yetu.
Vyenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.